Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imeitaka kampuni ya Clouds Media kupitia kituo chake cha utangazaji cha Clouds Television kuomba radhi Watanzania na watazamaji wa Clouds Television kutokana na kurushwa kwa kipindi kilichokiuka maadili ya jamii. Akizungumza jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TCRA Joseph Mapunda amesema kamati imetoa hukumu hiyo baada ya kuridhishwa kwamba kipindi hiko kimekiuka maadili ya utangazaji.
Clouds Television inatakiwa kuwaomba radhi watazamaji wake na Watanzania kwa ujumla kutokana na kuwakwaza pamoja na kuwasababishia usumbufu kwa kurusha mada inayoongelea ushoga kwa namna ya upotoshaji kupitia kipindi cha Take One kilichorushwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2016. Taarifa ya kuomba radhi itoke siku 5 mfululizo kwenye taarifa zao za habari za saa 1:30 usiku na saa 5 usiku kuanzia siku ya kusomwa hukumu hii, na uthibitisho wa taarifa hizo uletwe Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2016 kabla ya saa 10 jioni.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Clouds Media Ruge Mutahaba amesema kituo chake kitaendelea kusimamia maadili na kukemea vitendo vyote viovu ambavyo vipo katika jamii.
Chochote kinachoingia kwenye kusupport na kuzungumza kitu kama hicho ni lazima kipigwe vita kwa namna yoyote ile. Hakuna kucompromise, hakuna namna ambavyo unatakiwa kuingia kwenye vita kwa hatua ndogo ndogo. Kama ni kukemea, unakemea bila kunong'ona.
Kituo cha utangazaji cha Clouds Television Juni 28 mwaka huu kilirusha mahojiano kupitia kipindi chake cha Take One kikimhoji kijana mmoja ambaye anajihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja.